Mtazamaji, haya ni mahojiano maalum na mbunge wa Babati Pauline Gekul. Tarehe 25 mwaka jana mwezi wa 11 mwaka 2023, mbunge huyu alitolewa kwenye nafasi ya naibu waziri wa Katiba na Sheria. Kutolewa ni jambo moja, lakini namna ambayo ilitolewa ilionekana kwamba kuna mambo ameyafanya, na baada ya lile tukio kumekuwa kuna ukimya, kukaendelea mambo mengi, kukawa kuna kesi ambayo iko mahakamani, lakini pia kukawa kuna mambo mengi sana. Lakini mbunge huyu wa Babati mjini alikuwa kimya sana, na leo tumembahatisha kuweza kukutana naye na ameridhia kutoa ushirikiano, kusema kile hasa ambacho kilitokea, na yeye tuweze kusikia upande wake, maana kwa kiasi kikubwa sana tulikuwa tukisikia upande mmoja wa walalamikaji, na leo tumekutana naye ili aweze kutuambia nini kilitokea. Mheshimiwa Gekul, kwanza tungependa kufahamu, wananchi wana maswali mengi kuhusiana na tukio lile. Tunajua taarifa zilikwenda polisi, mkaenda mahakamani, mahakama ikakufutia kesi, lakini pia kuna tume za kiserikali ambazo zilikuja zikafanya uchunguzi na zenyewe zikasema kwamba hakuna chochote. Hebu tuambie kilitokea nini kati yako na wewe na vijana wale mpaka mambo yote yale yakaibuka. Karibu.
Nikushukuru kwa nafasi yenu kwanza kutenga muda kunitafuta na kutaka kufahamu kulikoni. Na kama ulivyosema ni mwaka sasa umeisha tangu yale matukio yatokea. Kwanza nimshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia waja wake kuwa na pumzi, lakini hata kuona mwaka binafsi baada ya yale matukio. Nafahamu ni kwa neema zake, binafsi nisingeweza. Sijui nisemaje? Binafsi naona kama ni mapito tu kwenye maisha ambayo yanaweza kumpata mtu yeyote. Na mapito yanavyompata yeyote hayachagui. Ni sawa na unafunga safari yako lakini njiani ukakutana na ajali ambayo hukuitegemea. Ndicho ambacho mimi kilinitokea kwa sababu sikuwa najua chochote, sikuwa naelewa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya wale vijana na mimi. Lakini inaonekana wale vijana walikuwa wako planted. Ni vijana ambao walikuwa wametumwa kwa kazi maalum. Na kama ambavyo nimewaambia kwamba kwenye haya maisha unaweza kuwa unatembea lakini kumbe kuna watu wanapanga mabaya dhidi yako alafu huyajui. Hasa kwa maisha yetu ya kiuongozi, hicho ndicho ambacho nimejifunza. Kwamba unaweza ukawa na ratiba zako nzuri tu kutumikia wananchi, unaweza ukawa unaendelea na mambo yako tu, lakini kumbe kuna mambo mengi yanapangwa nyuma ya pazia ambayo mtu huyajui. Ndicho ambacho kilinitokea binafsi, kwa sababu wale vijana walikuwa wawili. Mmoja alikuja hapa tarehe, nadhani ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 11.
Hapa wapi mheshimiwa?
Alikuja hotelini kwangu Palei akiomba kazi kwa management ya Palei. Lakini management ya Palei ilishakuwa na taratibu za nani wa kuajiriwa na nani ambaye hapaswi kuajiriwa katika management ya hoteli ambayo mimi ni miongoni mwa wakurugenzi. Na taratibu za kiajira nilikuwa siziingilii kwa sababu kuna manager na timu nzima ambayo wanapokea maombi na wanaajiri. Lakini kwa kuwa mimi ni sehemu ya management ya hoteli ya Palei, kwa hiyo nikawasihi kwamba wasichukue mtu ambaye ni mfanyakazi ametoka miongoni mwa hoteli za hapa mjini, kwa sababu tunaweza wakasababisha chuki kwa mbunge wao kwamba labda anachukua wafanyakazi wao. So yalikuwa makubaliano yetu kabisa ya management ya Palei pamoja na uongozi mzima kwamba kijana yote akija lazima tujue ametoka wapi. Lakini kuna watu ambao Unapokuwa unapanga mambo yako na wao wanapanga ya kwao. Ndio yule kijana akatoka huko katika hoteli ya Ken Park, wala hakuficha, ambayo iko hapa mjini. Tarehe 9 wakati mimi nimeahirisha bunge, tarehe 10 nikaja jimboni, nikuja jioni asubuhi tarehe 10 wakati naondoka kwenda Arusha kwenye msiba wa ndugu yangu ambaye alifiwa na baba mkwe wake kule Arusha. Wakati tunafika Makuyuni ndio nikapokea simu ya meneja wa Palei akieleza kwamba kuna mfanyakazi kijana ametoka Ken Park Hotel, ambayo ni hoteli iko hapa mjini, inalisha mabasi yanayoenda mikoani. Lakini nikamkumbusha tu meneja kwamba makubaliano yetu kwamba yote ambaye ni mfanyakazi anatoka kwenye hoteli za hapa mjini hatuwezi kumwajiri mpaka tu cross check kama ikibidi kweli amekuja, kwa sababu watu wanatafuta riziki au vijana wanatafuta riziki, mpaka tuweze kuverify huko alikotoka aliondoka salama au vipi. Lakini kwangu mimi ilikuwa vigumu sana kuverify na yule mmiliki wa Ken Park Hotel, kwa sababu wakati nafungua biashara hii ya hoteli, yule mama aliapa kwamba hii biashara nitafunga ndani ya wiki 2. Alikuwa na chuki zake tu binafsi tangu mwanzo, na akidai kwamba biashara yote ya kulisha mabasi ni ya kwake kwa hapa mjini, mtu yeyote haruhusiwi kulisha mabasi. Kama unakumbuka na wanababati wanakumbuka, White Rose walikuwa wanalisha mabasi yakaondoka, mama yangu alikuwa analisha mabasi yakaondoka. Na mimi sikuwahi kuwa na ugomvi na mfanyabiashara yoyote yule, zaidi ya huyo kwa ajili ya chuki zake binafsi na akidhani kwamba yeye anaweza kamiliki biashara hiyo peke yake. Kwa hiyo nilivyofungua mimi sikufungua kwa ajili ya mabasi. Pale hatukufungua kwa sababu ya mabasi. Lakini kwa kuwa ni njia panda kama unavyoiona ya Singida, Dodoma na Arusha. Kwa kulikuwa na baadhi ya mabasi yanakula hapa. Lakini pia yeye kilichomstua yule mama ni baada ya Mheshimiwa Shabiby mabasi yake kama matano kuja hapa na kulisha hapa. Shabiby ni mbunge mwenzangu. Nilivyomwomba pia alishe pale kwa sababu biashara ni kutafuta. Kwangu mimi, to be honest, kuona kama itaathiri biashara, kwa sababu yule Ken Park analisha mabasi zaidi ya 50 kwa siku ya njia hii yote unaifahamu, quality madogo makubwa. So mabasi manne matano kuondoka, mimi sikuwaza kama inaweza ikawa fight. Na kimsingi amekuja analisha, wakati mwingine kule kwake pia anakosa chakula, anakuja analisha hapa. Mimi sikuona kama ni issue binafsi. Lakini kwa kuwa maneno ya yule mama binafsi pia nishaongea naye, nikamwambia kuna maneno nayasikia naona kama sio mazuri. Nilimpigia nikamwambia nadhani biashara sio chuki. Biashara kila mmoja anatafuta, na mimi siwezi kutumia cheo changu mimi nikakuhujumu kwenye biashara yako. Otherwise na uwezo huo by the way, lakini sikuwahi kuondoa mabasi hayo. Nafahamu ni wananchi anatafuta, tunatafuta wote kidogo kidogo. Kwa mabasi yale yalivyohamia huko, nadhani yule mama alipata taharuki kubwa sana. Ndipo akawa na mikakati yake ya muda mrefu kuhakikisha kwamba nifunge hii hoteli. Tuliongea siku hiyo tukaeleweshana tu, like ilikuwa kama miezi mitatu minne baada ya kufungua biashara, niliona kama ana rap sana. Nikamwambia sasa mwananchi wangu wewe una rap kiasi hicho, kwani kuna ubaya? Akasema hamna mheshimiwa, maneno ya kuambiwa. Nikamwambia nashukuru kama ni ya kuambiwa, lakini nikaona nisiyapuuze, nikwambie tu kwamba unayoyaongea sio mazuri, hayanifurahishi. Kama vile tuliongea tu kirafiki. Lakini sasa kumbe yule anaendelea na mikakati yake ambayo mimi kwa kweli sikuwa nayajua. Sasa siku hiyo tarehe 10 ndio hiyo kijana akaja pale, mfanyakazi wake. Alivyofika ndo akaona management, akamwona meneja Mzee Lashayo, sisi tunamuita babu. Ni mtu mzima wa umri wake, mtu mwenye hekima zake, mwenye kuelewa dunia. Sio kijana by the way. Unaweza ukaongea naye pia baadaye. Ndo yule meneja akanipigia, akaniambia mama, ananiita mama, kuna kijana amekuja hapa, ametoka Ken Park.
Anasema lazima apewe kazi pale, na usipompa kazi hapa, yule mama Ken Park ameapa kumua. Nikamwambia meneja, unakumbuka tulikubaliana kwamba wafanyakazi wa pale pia, kwa sababu yule mama anaonyesha bifu ya wazi, mimi binafsi siwezi kuajiri, la kwanza. Lakini tulikubaliana mfanyakazi yote anapotoka kwenye hoteli mojawapo hapa lazima tumhoji kulikoni, kwa sababu mimi sina ubaya na wafanyabiashara hapa mjini. Na labda nikwambie tu, wakati naanzisha biashara hii, walio ni support na kunifundisha kwamba fanya hivi fanya hivi, nafanya biashara hapa mjini, kina mama Waitrose, kina mama Zawadi, kina mama Shukuru, kina Gabi, wale wenye restaurant zao hapa mjini, mama Ango, wote mimi nakula kwenye hoteli zao kama mbunge wao. Kwa hata nilipoanzisha niliwakaribisha, wakaja siku ya ufunguzi wakaja, tukafungua wote, mahitaji yote wao walinipa. Kwa hiyo kuna kauli aliwahi kusema kwamba huyu Pauline ana ugomvi na wafanyabiashara. Mimi natamani awatajie hata mmoja ambaye na ugomvi naye, ili mimi nijue kutoka moyoni, kwa sababu hao mimi ndio nashirikiana nao. Mimi chakula kikisha hapa napiga simu, jamani, hapo mna chakula na wateja wameishiwa, tunapeana chakula. Mzee Kabila huyu anayechoma kuku hapa, mimi ndo ananipa kuku hapa. Mimi nikiishiwa nampigia baba, nahitaji kuku 20 30, ananiambia mwanangu njoo chukua. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo sina ugomvi na yeyote ambaye namfahamu, tofauti na yule mama anavyoongea.
Nakuelewa vizuri.
Hata ukiwahoji watakwambia hatuna ugomvi na mbunge wetu. So yule mama akatuma hiyo kijana akimwagiza upate kazi pale, usipopata kazi pale nitakuua.
Mheshimiwa, hapa mwana swali, wewe ulikuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria, na mtu amekuja kuomba kazi kwa statement kwamba usipopata nitakuwa, ina maana tayari alikuja na neno la kutishiwa, ni kosa la jinai. Baada ya kulisikia hili, wewe pia kabla hujampa kazi ulichukua hatua gani? Nafasi yako kama mbunge na naibu waziri, wewe kufanya chochote?
Niliwaripoti polisi na zile statement zilikuwa wazi. Bahati nzuri na yule kijana alivyoenda polisi aliongea statement hiyo hiyo. Kwa yule mama, kwa taarifa nilizonazo, alikuja kuitwa akahojiwa. Sasa hayo ni masuala ya kiuchunguzi.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo baada ya hapo alikuja na kauli hiyo, wewe ukafanya nini?
Alivyokuwa anaongea hivyo, tulivyomsikiliza. Kumbuka hilo ilikuwa ni wakati mimi naelekea Arusha kwenye msiba. Wakati ninafika sasa kambi ya jeshi pale, ukivuka Makuyuni mbele kama unafika Arusha, ndio meneja akapiga tena simu. Akasema kuna vijana wengine wamekuja wawili.
Achilia yule mmoja aliyotangulia
Yes. Kwanza labda nirekebishe, nisaishe kidogo. Huyu aliyekuja alikuja baadaye. Walitangulia kwanza vijana wawili wadogo, naelezwa saizi ya 10, 10 na kitu, sio wakubwa, hawajafika kwenye 18. Inaonekana wako below 18. Ndio wakaja kwenye roundabout hapo, wakawa wanachota michanga wanatia kwenye mifuko. Meneja akawaita, akaweka pembeni ili aweze kuwafahamu kulikoni. Wakati wanahudumia wateja ili wawahoji wale watoto, wale watoto walikimbia na ile mifuko ya mchanga. Wakaingia kwenye gari la huyo mama Ken Park. Raumu ya blue ilikuwa imepaki hapo nje, lakini hawa hawaifahamu, ila mimi naifahamu. Yes. Hapa magari yanapita mengi, lakini bahati nzuri mimi mbunge hapa tunafahamiana yani hapa mjini. Walivyonielezea nilielewa ni ya nani. Na baadaye sasa baada ya tukio ndo nikaelewa zaidi kwamba kumbe ilikuwa ni gari la nani. Kwa wale vijana wakachukua mchanga wakaingia kwenye ile gari. Wakati wana meneja anataka kuwahoji awatoe wateja walivyokimbia. Kama dakika 10 zilivyopita ndo akaja huyo kijana sasa
kuja kuomba kazi sasa.
kuja kuomba kazi. Kumbe yule kijana anakuja kureveal, anakuja kusema kwamba walikuwa watatu kwenye hilo gari, kwamba wawili walitumwa kwa kazi maalum ya kuchota mchanga. Yeye alitumwa kuja kuomba kazi na akatakiwa apate kazi, asipopata ndo atauawa. Ndio nikamwambia meneja, hebu mzuie huyo mwambie huyo kijana nitarudi jioni, mwache aende, chukua namba zake. Jioni nikarudi nikamwambia meneja niitie yule kijana. Wakati nimeingia sasa ndani, hapo wanapoita VIP ambako wanasema Tulikuwa tumekaa. Yule kijana sasa jioni tulivyorudi tukiwa tunatoka msibani, kwa sababu nilisema namba ichukuliwe. Saa 3 kasoro ndo tunafika Babati kutoka Arusha kwenye msiba. Kwa hiyo katibu wangu Hussein akaenda kwa meneja akachukua ile namba akapiga simu, kijana akaja. Alivyokuja akazungumza na Hussein nje, katibu wangu. Walivyoongea Hussein sijui na yeye waliongea nini. Hussein akaona kwamba huyu kijana hana nia njema. Kwa hiyo akanifuata nikiwa mimi na kiongozi tuna mazungumzo ya kikazi. Ndio akaniambia, Mheshimiwa mbunge, yule kijana wakati kwenye gari mchana tunaenda Arusha, simu yangu ilikuwa loud, walikuwa nasikia. Kwa hiyo katibu wangu akachukua tu initiatives za kwenda kumfanyia mahojiano kwanza kabla hajaletwa kwangu. Ndio akasema, yule kijana inaonekana hana nia njema. Nikamhoji katibu wangu, wewe ulijuaje hana nia njema? Huyo si alitaka kuniona? Mwite niongee naye. Sasa lakini shamruhusu. Kaambia hapana, muite tu, wewe mpigie mwambie mbunge ana nafasi sasa njoo. Akaenda kampigia. Kaambia tunakuomba samani urudi. Mheshimiwa anataka kuongea na wewe. Akaja. Kwa hiyo katibu akaja na huyo kijana moja kwa moja. Akasema mheshimiwa, yule kijana huyo hapo. Nikamwambia yule kiongozi, kwa kuwa maongezi yetu kama tumeyamaliza, tumsikilize huyu. Yule kijana akaongea. Akasema mama, mimi natokea hoteli ya Ken Park. Nimeelekezwa na yule mama nije nitafute kazi hapa, na nisipofanikiwa ameniambia ataniua. Na unajua ndugu yangu, sisi ni binadamu. Wakati mwingine hebu tuwe wa kweli mbele za Mungu, kwa sababu no one knows kesho yake. Hata huyo kijana unaweza kumhoji, hata polisi ya maneno ameandika. Kwa tukashangaa, unauawa kivipi? Na nani? Asema huyo huyo alinituma nije niombe kazi. Amenituma hapa niwe main chef, niwe nipike chakula, niwe chief cook hapa ili nipike hapa pale. Nikamwambia lakini
Kwenye CV yake alijieleza anafahamu nini
anasema yeye anapika vyakula vyote. Nikamwambia kwa ufupi, mimi binafsi kwa hapa hotelini kwetu tuna mpishi wetu mkuu ambaye kimsingi pia ni mtumishi wa Mungu, hata Jumapili haji kupika. Kwa hiyo siwezi kuajiri mtu ambaye simfahamu. Akasema mimi ndo nimeelekezwa hapo, nisipopata kazi hapa nitauawa. Wakati huyo kiongozi anasikia, katibu wangu Hussein anasikia, leo Poli naambiwa nimewafanyia ukatili hao. Kia Mungu. Anyway, wote tunasikia anaongea haya maneno. Tukasema okay fine. Sasa wewe shida yako ni? Sasa shida yangu kazi.
ili niokoe maisha yangu,
Nikamwambia kwa hiyo wewe uokoe ya kwako. Hivyo kama ulikuwepo, sijui ulikuwepo. Nikamuuliza kwa hiyo unataka kuokoa ya kwako ili uniangamize mimi? Anyway, nikikupa kazi then nini kitafuata? Akasema nitapewa masharti mengine. Nikauliza yapi? Akasema hayo siyajui. Ila nimetakiwa nipate kazi. Nikishapata kazi nitapewa masharti mengine. Nadhani hata kama ni wewe hiyo sentence unaona kuna something wrong. Kwa hiyo tukaulizana sana pale, akawa anarudia yale majibu. Nikamwambia kwani what happened mpaka unakuja kuomba kazi? Na kimsingi mimi sichukui vijana wa hapo kwenye hiyo hoteli. Akasema mama, story iliyoko ni kwamba 4 days ago mimi nilienda Dar es Salaam. Nienda kuona familia yangu. Familia yangu, akasema ni mtu wa Morogoro yeye huyo kijana. Ila familia inakaa Dar es Salaam. Nikamwambia he, ulivyoenda Dar es Salaam? Akasema 4 days hizo baada ya kurudi nikakuta baadhi ya mabasi yameondoka na yanakula kwenye hoteli ya Palei, lakini pia hata yale ambayo hayali pale Ken Park Hotel yanapita moja kwa moja sasa, yani kama mabasi yaligoma yakawa yanapita.
yanakuja kwako.
Kuna ambayo yanakuja kwangu, kuna ambayo pia yanapitiliza hayali. Sijui walikorogana nini huko, mimi sifahamu. Akasema sasa baada ya kurudi ile hali ilivyotokea pale hotelini, yule mama alijua mimi niko kwa mganga nikiloga yale mabasi yaondoke. Na akaniambia kwa kuwa wewe siku nne ukwepo, I hope ulikuwa na Pauline, mlikuwa kwa waganga mkiloga magari yaondoke. Nikamwambia kwani wewe unanifahamu? Akasema mama, sikufahamu. Ulishakutana na mimi popote? Hapana. Sasa au kama useme mimi na wewe tulikuwa kwa waganga tunaloga?
Akasema mama, mimi ndicho nilichoambiwa na bosi wangu. Kwa hiyo akaniambia ondoka kule ambako mabasi yanakokula, nenda nawe kafanye kazi huko. Na hakikisha umepata kazi. Usipopata kazi nakuua. Haya maneno yanaongelewa, I was not alone. Alikuwepo huyo kiongozi, alikuwepo katibu wangu, alikuwepo na huyo kijana. Wote kwa kama watu wanne.
VIP lounge hapo.
Yes. Kwa hiyo nikamuuliza, wewe ulitoka Dar es Salaam lini? Akasema jana. Ulitoka na usafiri gani? Akaniambia mimi nilitoka na Costa. Dodoma ulifika saa ngapi? Akasema nilifika mida ya saa 5 Dodoma. Hivi kweli unaweza kutoka Dar es Salaam asubuhi alafu Dodoma ukafika saa 5 kwa Costa, mwendo wa Costa? Nikawa kidogo
Katia mashaka.
Hapana eh. Kaambia ulivyofika Dodoma? Akasema nilipofika Dodoma nilipanda basi la Dolphin kwenda Babati. Kamuuliza ulifika Babati saa ngapi? Akasema saa 10. Nikasema tena hapana, kwa sababu huwezi ukatoka Dar es Salaam asubuhi saa 1 afu Babati ufike saa 10. Sio kweli. Hata ukiwa na private. Kilomita zaidi ya 800. Dodoma tuseme 500, Babati 300 tuseme. Si utasimama simama kidogo. Tuseme kama 800 sasa.
Sehemu za 50 uendesha kwa sheria spidi 80
700 na kitu, 20, kuna saa utachimba dawa utasimama. Kwa nikaona sio kweli. Hata mabasi yale kuunganisha saa 12 hapa yanaingia saa 1, saa 12. Yeye anafikaje saa 10? Alafu Costa imekimbia kwa spidi gani mpaka ifike Dodoma kwa masaa 4? Sio kweli. Hapo sasa ndo nilipogundua kwamba huyu kijana sio salama.
ukapandisha sukari.
Siwezi kupandisha sukari. Kwani nipandishe sukari? Kwanza nilikuwa sijala tangu nimeenda msibani. Kule kwa wenzetu wa Masai walitupokea vizuri wakatupa nyama, lakini sasa si unajua si wengine tuwezi kula nyama bila ugali. Ehe, kwa hiyo tulikuwa hatujala, tuna njaa.
Katika hali ya kawaida baada ya kuona hayo maelezo, si yani mwili ukachangamka, ukaona na Hussein kashakwambia huyu mtu mimi nina mashaka naye huyu.
Of course. Kwa hiyo vya Hussein na vya kwangu akili zetu zikaonyesha kwamba kabisa kuna something wrong.
Kareact.
So reaction. Hatuwezi tuna react katika nini sasa? Tulibaki kila mtu anapiga maswali. Na I was not alone na Hussein na huyo kiongozi, alikuwepo na mwalimu mmoja ambaye tulikuwa tumeenda naye msibani. Yule mwalimu alipaki gari lake hapo hotelini. Wakati anakuja kuniaga mimi na kiongozi tunaongea, yule kiongozi akaniambia, ah, mbona hujala? Mheshimiwa kaniambia mjala, kaeni hapa mle. Kwa hiyo mezani, kwenye ile meza kulikuwa na chakula cha huyo kiongozi na maji ya kunywa. Basi. Kwa hiyo sisi hatujala, hatujaagiza maji wala soda, tumekaa tunamsikiliza huyo mtu. So wakati tunazungumza naye sasa, wakati anaongea, tukamwambia bwana, hebu kuwa tu mwazi, tuambie kuna nini. Akasema mama, ni kweli usiponipa kazi mimi nitauawa. Kwa hiyo ilipofika saa 4 almost nadhani na nusu, nilimsindikiza yule kiongozi kwenye gari lake, nikampa maji yake ya kunywa, nilibeba maji yake. Nikamwambia bwana, nakushukuru, asante kwa muda wako, kalale, tutawasiliana, ngoja si tuendelee kumhoji huyo mtu. Akaondoka. Alivyoondoka kama dakika 10 20, kulikuwa na wananchi wananisubiri. So nafahamu bunge ishafika jimboni. Kuna watu shida zao zisubiri kesho. Kwa hiyo nikawa naongea nao kama dakika 10 20 hapo kwenye hivyo viti vya hapo nje. Nikarudi ndani. Kurudi ndani kwanza na njaa, nimechoka, nina usingizi, nimeunganisha safari, nikamwambia bwana brother, sasa mbona kama vile unatuchelewesha? Tuambie tu ukweli, shida ni nini? Wakati huo kumbuka alikuwepo Huseni, huyo kijana na yule mwalimu, wakati yule kiongozi ametoka. Nikamwambia hebu tuambie tu ukweli ili tukapumzike. Akasema kwa kweli jamani, siwapotezee muda, naomba tu niwaambie tu ukweli. Kiungwana tu. Kweli mimi nimetumwa, tauawa. Lakini mama, jikoni kwako kuna mfanyakazi mwenzangu ametangulia hapa akiwa na mwezi mzima. Ninahisi kakosea masharti. Ndio maana mimi Mama Ken kanileta ili niwe main cooker, chief cooker. Yule anapika chips. Inaonekana masharti aliyopewa kayashindwa. Mimi nimeelekezwa nipike vyakula vyote vya hapa pale. Lakini kishapata hiyo kazi ndo atanipa masharti ya nini cha kufanya. Haya maneno anaongea huyo kijana ya mdomoni mwake, sisi pua zimeangalia chini. Hivi kama ni wewe unajisikiaje? Lazima mwili wako usisimuke useme, oh God, hii ni nini kwenye macho yangu?
Nikawa shocked. Nikamwambia kuna mtu hapa? Akasema ndio. Ana muda gani? Anasema ana mwezi mzima. Mimi nahisi mama ameniambia nipate hii kazi kwa sababu mwenzangu kashindwa masharti aliyopewa. Lakini masharti aliyopewa mimi siyajui. Nikamwambia okay. Nikamwita meneja huyo Babu Shaya. Nikamwambia nitieni huyo anaajiri. Akaja babu. Nikamwambia meneja, nasikia kuna mtu umemwajiri humu ndani ana mwezi mzima. Ametoka hoteli ya Ken Park. Akasema hapana mama, hatuna kijana wa Ken Park Hotel. Akaambia kuna kijana anapika chips anaitwa Hashim, niitie. Kumbe hapo hotelini kijana kabadilisha jina, anajiita Jonathan. Kwa hiyo babu anajua ameajiri Jonathan. Kumbe kijana anaitwa Hashim. Meneja akaondoka zake, akamtafuta kijana anayepika chips, akaletwa. Analala hapo hotelini. Ana vyumba kabisa, analala vya kiume. Akaja kijana mweupe mrefu kasimama hapo. Babu akawa shocked na yeye meneja anashangaa, huyu si ni Jonathan? Sasa yule mwenzake ambaye anasema bila kupewa kazi atauawa, akamwambia mama, huyu anaitwa Hashim, sio Jonathan. Na akamwambia Hashim, eleza kila kitu kwa sababu mimi nimefunguka. Nimeamua kueleza ukweli bila kupotezeana muda. Yule kijana kama akawa shocked. Nikamwambia hebu subiri. Kamuuliza huyo Hashim sasa ambaye ni Jonathan anajiita hapa hotelini. Kamuuliza wewe unanifahamu? Hakunijibu nadhani. Nikamwambia nakuuliza tena, unanifahamu na unanikumbuka? Amesimama umbali wa kama mita 3 hivi, yuko si tuko huku mbali, yeye kule amesimama, ndo ameingia mlangoni kasimama. Akasema ndio nakufahamu mama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.